Kwa hiyo walipokuja hawa Mu'tazila wakaenda kinyume na msimamo wa masahaba, wale sadatu tabi'in akina Al-Hasan al-Basri wakawaambiaje? Wakawaambia mmepotea, mmeacha msimamo wa masahaba. Kwa hiyo walladhina tabauhum biihsan, yani kwa maana wale waliowafuata masahaba kwa wema. Kwa hiyo wale ambao wana misimamo inayokhalifiana na misimamo ya masahaba, wale hawajawafuata masahaba kwa wema, hao wanakuwa ni ahlul bid'ah, kwa sababu sunna ni kushikamana na Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na manhaj na mwenendo wa masahaba. Kinyume cha hivi vitatu, Qur'an, hadithi sahihi za Mtume, mwenendo wa masahaba, huo ni uzushi katika dini, na uzushi wote ni upotevu, na upotevu ni finnar, ni motoni. Sunna inachukuliwa kwa Mtume na masahaba. Bid'a ni kile ambacho kinakhalifu msimamo wa Mtume na nani? Na masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hii ndiyo maana ya sunna na hii ndiyo maana ya nini? Ya albid'a. Kwa hiyo tukisema walladhina tabauhum biihsanin, wale waliowafuata masahaba kwa wema, kwa maana hao ndio as-salafiyun, ndio as-salafu salih. Na wale ambao yani tumeweka neno biihsanin, Allah ameweka neno biihsanin ili abainishe wale waliowafuata masahaba kwa wema, yani manhaji yao yote na Uislamu wao wote wanaichukua kwa masahaba, wanachukua kwa Mtume na masahaba bila ya kuhalifu. Na aliposema kwamba kama sayati maana as-salafu salih, ili waondoke wale as-salaf at-talih ambao wako kinyume na msimamo wa masahaba, hawajawafuata masahaba kwa wema, hawajawafuata masahaba kwa wema, bali kuna mikhalafati, kuna mambo ambao wameenda kinyume na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao sio katika salafu salih na wala sio katika salafiyin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.